Sister, rudia tena. It was just us.
Sasa siwezi jua kunarudia.
Bro, mtoto mdogo.
Man, we have a baby coming on the way.
Hata ana ID.
He's going to leave me.
Huyu kijana hata ana ID.
Calm down, Maki. Let's go home and explain everything.
You're a pedophile, usinishike, usinishike.
I'm not. I'm not.
Yaani mimi niko loyal, I'm hardworking na wewe
Twende tu home nikuelezee. Ah, ah, chill, tulia.
Niaje mzito?
Popo.
Mmebonyeza kitu ama hamna habari?
Habari.
Madamu umebonyeza kitu. Hamtujui jameni, happy new year.
Happy New Year.
Then you're missing around. Hamjaona sura kama hii pale.
Sio nikaa nimekuona.
Wapi?
Story na YouTube, si ndio?
Guess tu uko karibu. Madamu umeiona pale. Lakini historia ya YouTube. Kwani wasichana wengi hawanijui, lakini hivyo nimeona wanaume wengi ndio wamesubscribe. Wasichana wana ignore kazi yangu, sijui ni vile si safi ama wasichana wanapenda wanaume wako na umama, ama mimi ndio niko na umama, sielewi.
Ai.
Anyway, sina ubaya. Hata mi leo nimetembea hii mitaa yenu, kwanza natafuta subscribers. Second, nimekuja kwa ground pia kushukuru watu wote waliotusubscribia juu saizi tuko at 500K subscribers and we were celebrating it, na tukasema tuzi celebrate bila mafans because bila watu kama nyinyi wenye mnatujua, labda umetuona pahali kimakosa ama ki interest kuwatch, pia imetujenga pahali, we don't take it for granted. Content kwa madam ama wewe pia kukukumbusha, ama unajua jina?
Anikumbushe tu jina.
Yeye anijui, yeye ananiconsult tu, si ndio mami? Yeye anijui, hataki tu kuniambia tu kweli nisikie vibaya
Tu sikujui.
Sura ni familia.
jamani.
Sura.
Ama labda pia unaniconfuse tu na mtu na sijui ndio shika tu shika tu.
Our Comrades Flavour.
Hamjaisikia pale?
Hii jina nimesikia.
Umesikia jina?
Yeah.
Sura ndio hujaona.
Mimi ni wewe.
Ni mimi tu.
Kazi safi.
Ni ile kwa videos nakaa handsome sana, lakini kwa ground najua shida mingi, jua pia ilikuwa mingi.
Mm.
Hii sura yangu ina change according to jua na weather.
Kazi ni safi.
Sasa kabla mnisahau tena, hata wifi con, si wifi con, lazima tutembee na wifi to ensure fans wetu wote wamesubscribe. Fikeni hapo kwa wifi, mimi ni wa on, hata passwordless, hata sidhani kiitatisha password. Hebu jaribu kama itaitisha hapo, imekubali.
Unasema niko?
Comrades Flavour.
Ah, imeconnect.
Eh, iko passwordless. The only flavor in the city. The rest are spices. Lazima ni confirm kama umeinini.
Subscribe.
Na subscribe.
Oh, lazima niko. Na hii screen yako ionekane hivi ndio inakwanga.
Mm.
Unaiona aje mama macho yako ukinimanuva?
Mm.
Hadi naona nione umelike. Tunaweza songa tu hivi kidogo, huyo jamaa apite tu. Bado ni like video moja nikuwe sure sasa utasahau. Juu Wakenya wengine pia wanakuanga roho chafu, wana subscribe kama wame unsubscribe immediately ukipita hivi. Lakini hiyo roho haikai wewe kukuwa nayo, unakaa mtu roho safi sana.
Mm.
Mko matembezi, shughuli za 1 2 3.
Na natembeza tu demu yangu.
Mm.
Okay.
Mm.
Kuna mnatembezana, itafika ile age mkishazeeka takuwa huko huko hivi with the time. Kana watu wanatembea hivi na kwanga watu wamekaa 3 months, 4 months bado wako
Ah.
Hapana.
mama. Inakuanga kweli. Alafu unaenda kwa video pamoja hivi una show. Sasa mjuangi sanitizer mkubwa hapa Kenya mwenye ana sanitize kila pahali nafagilia pahali.
Comrades Flavor.
Ukitaka kujua ukweli, ukitaka kujua mnaenda wapi, ukitaka kujua kuko na future, because watu wengi wanadanganyana.
Mm. Mm. Mm.
Na I advise sana sana young girls wenye wanaingia into hizi relationship wakuwe keen sana, because possibility of you being a single mother ni very high.
Mm.
Hiyo difference ni kidogo tu, ni one slight mistake.
Mm.
Na pia I always discourage deadbeats. Kama mtu sipendi sana ni mwanaume anakimbia ndoa yake, anaharibia mwanamke kitu.
Mm.
Actually we were having a very heavy conversation because unajua hizi program zetu has to be educational.
Yeah. Yes.
We must be doing something in the society.
Yes.
When I was doing interviews, I've realized kuna high rate of single mothers.
Na wengi si kupenda kwao.
Yeah.
Wanaume anakupatia mimba, toroka. Sasa zile anakufuatanga.
Actually, hata ungesema kuna high rate ya absent dads.
Absent, si hiyo absentness ina create single mothers because no, unaweza kuwa na it can be you can be having a kid is absent ama is present physically but absent emotionally, tena kusaidia support wise, so you end up being a single mother, which is not a bad term because that is the reality.
Eh, lakini sio huyo.
Ukiachiwa mtoto peke yako, you become a single mother. Si ati ulijitakia. The dad becomes a deadbeat. So kuna high rise of deadbeat dads pia wenye wana plant seed na wanaacha. And we are having a very candid conversation which tafadhali nataka mchangie kidogo, hata kama mnaenda niwaache mkienda, because one of the things zenye zilikuwa zinakuja, one,
Yeah.
there is high rate of our own women loving foreigners. Nimeangalia hata watoto wengi, unapata mwingine ni wa Nigeria, alipata mimba na Mnigeria hata hajulikani. Yaani wanadanganywa, wanakuwa enticed.
Sasa hadi nimeona kuna mrasi.
Mrussia. Ndio nilikuwa nataka mchangie. Shida ni gani wanawake wetu mnapenda wa Russia na mtupendiwe? Are you okay with the camera?
Eh, yeah, sure.
Utetee wasichana na utetee maboy child tafadhali, na msikosane kwa nyumba juu niliwaletea topic yenye kila mtu anafaa akuwe na jibu yake. Watetee sana, sawa?
Sawa.
Because wametuaibisha sana. Huu unaweza wa represent. Tusimame hata hapa hapa tu iko sawa, na hapa iko fine. Baby girl akuwe juu, huyu ni mrefu sana, acha tukuweke mfupi. Huwezi kuwa mrefu kuliko host, at least marks zako zi reduce kidogo.
Eh,
Hapa iko sawa, si ndio? Rudi chini kidogo hapa. Mbona kuja mbele kidogo? Why do you love foreigners this much? Kuja tu karibu, siache gap kubwa.
Okay, me I feel unaona hata vitu kama products, tuseme masahani, vikombe, mostly unaonanga ama hata hizi vitu za kuconsume, masukari, mchele, mostly people wanaendeanga hizi zenye zimetengenezwa nje because of the quality. Juu unapatanga au wanachukuanga zile mzuri, wanaenda wanapeleka wana zenye zile zimebaki mbaya ndo wanakuja wanatuzia tu watu wa huku. So naweza interpret the same way when it comes to the men.
Unasikia tuko quality but ni sawa.
When it comes to the men, juu mi naonanga, unaonanga most of the men when you treat, they know how to treat their women well, they know the value of their women. Ni hawa wa majuu. And we can clearly see that even from hizi movies tuna watch, how they treat their women. So this is a fantasy tumekuwa ini image tumeishi kucreatiwa tangu tukuwa wadogo tukiwatch hizi akina Alejandro, hizi movie za wazungu, that oh, we were made to believe au ndo wako better kuliko our local men over here. Na hata wewe ukiweza letewa the two, obviously utataka hiyo yenye inaexportiwa, not the local one.
Mimi kwanza, first of all, do you think mtu anaweza act movie kushow bad picture about their country easily na isell?
Z.
Wewe unaonanga most soap operas, unaona tu watu handsome na watu beautiful.
But for our country,
Ushaona masura mbaya wakidominate?
but for our, hapana.
Because hiyo ni someone just marketing their country. Hadi unadhani ukienda Mexico kila mtu ni mrembo na kila mtu ni handsome.
Yeah.
But for our country si wanaletanga hizo, wanaonyeshananga hizo mbaya huko nje.
Ni wao wanakuja because ni wao wanataka kutupiga cold war. Wanakuja wanaonyesha zetu mbaya na zao wanaonyesha vizuri.
Nasema for the films zinaactiwangwa huku vile wana depict men compared to vile huko vile wana depict pia.
Hizo ni zenye umewatch. Tunaona yetu wenye wana depict men.
Majority ni wana depictiwa vibaya.
So that's why na Nigerians, yeah, they treat their people well because wako especially this area yenye mnaishi hapa, si umeona maoga sana wanapita na mademu wetu and then wengine wanawabeba ujinga sana.
Eh.
Mtu anapita na wewe anakupatia ugonjwa. I've seen a lot of ladies wenye wamechukuliwa, unachukuliwa na Mnigeria mmoja, you end up sleeping with six Nigerians. Imagine your own wife. Si hata wewe umeona such friends? What do you say that? Wewe pia unatetea movie na mkubwa, what do you think? Mami, songea mbele kiasi. Mbele.
So mi
Bado mbele hapo iko sawa.
Acha nijitetee ama nitetee wanaume at large. Me, I feel like Kenyan ladies wako materialistic. Unaona? Wanaona hao watu maoga wamekuja, wanapanda ndege, wako na magari kubwa kubwa. Yet mimi kwa ground, tunatembea na yeye sahi. Tunatembea simple life. Sasa siwezi muafford. Ni ile kiwango yenye niko nayo haijafika hiyo ya kupanda ndege.
Yeah. Step at a time.
So one step at a time.
In addition to that, I feel like the men, oh, like for them, wana when they raise their standards on and like with what they can do for a lady, kwa inakuanga tu mambo na materials. Yeah, ndakupeleka huku, I'll buy you this, I'll give you this, ndakupeleka huku, tutaenda shopping sijui wapi. So wakisha plant your seed ndani yetu, obviously we'll have to go and look for materials.
Have you ever seen
Juu hata when, let's say you are dating and a single guy is pursuing you, atakuja anza kuambia ye ndakufanyia hivi, chali yako anakufanyanga, chali yako anakupelekanga huko na yeye anakufanyanga hivi, anakubuyanga hivi. So that's the seed nyinyi wenyewe ndo mliplant na ndo inamea sana ndani yetu.
Do you think marriage ama relationship based on material based things zinaendaga mbali?
Haiwezi.
Because I believe hata material wise most people na bado na cut across na wababa pia. Most people wapatia material kwa entice.
To lure them.
One, hao ni watu age. I don't expect you right now usurprise bibi yako na gari. But in the next 10, 5 or more years hizo vitu zitakuwa so obvious.
Kuja.
But say pia I don't expect you marrying a mbaba mwenye ako na remaining age span ya 10 years at most, uende mwende naye pahali, si ni kweli? Last question tu niwaulize. Nimeona hii ni a very brilliant family. Men or women, who cheat most in marriages?
Initially it was a man's game. Ilikuwa game ya wanaume, but women tukadecide kujoin in, tuambie sa mkae chini tuonyeshe how it's done. So initially men now, okay, I still feel bado ni men.
Are you Mbona na how men wana cheat na which women?
Mi naona hawana like with anybody, even with fellow men. Still kila saa inakuanga women.
Ndio mnatuona. You have ever cheated?
No, I'm a one man gang.
Or a one man gang or one man at a time gang?
Yeah, I'm a one girl man. One man girl.
Bro, today when I was celebrating my 500K subscribers, we started the celebration way back on Monday, see today.
Yes. Yes.
That's it.
Yeah.
Way back on Monday.
Yeah.
We were gifting, tulisema we want one family. This is a family, right? You live under the same roof, in the same bed.
Yes. Yes.
Same in the same bed, I have to ask more questions like, do you have a kid together?
She's expecting.
No, hii baridi imeleta a lot of pregnant women. I've been meeting them. What is not happening? But congratulations.
Si tunataka joto. Joto joto.
Congratulations though.
Thank you.
You being expecting, which I pray for you, that's a very serious family and I believe you are very serious. Nikikuona you look serious.
Yeah.
Maybe sasa you know more. You're also serious ama sijui.
I'm serious.
But nikikuona you look serious. Unajua there is the phenotypic side of seeing someone and there is the real side of seeing that one person.
Yeah.
When we were talking of 500K, first of all, we thanked and appreciate every Kenyan.
Yeah.
But we said we have to do a challenge in the street.
Yeah.
We have to do one family shopping up to five, not five, up to 10,000 Kenya shillings. Sijui ni mimi unaweza shop leo, ukipatiwa 10 minutes kushop hizo vitu zote, unaweza manage? Peleka hapo Naivas ama Quickmart.
Yeah, naweza.
So tukasema tume hiyo the spin the bottle imewafikia na tuko papa hapa.
Yeah. Yeah.
Hii ni throwaway thing, msiache opportunity, but under condition yetu inakuanga very simple. Our things hazikujangi free.
Yeah.
Sanitize their phones. Let us see if they walk what they talk, if they talk what they walk. Kama ni safi kama pamba, kama shati yako. Hii ni cream white, hii ni pure white.
Yes, pure white.
So kama ni white hivi, ama yangu pia ni pure white. Let's stop shopping.
Ni hayo tu, you can question your woman if she's comfortable. Hata naweza wa excuse, mimi mniite tu yes. Kuangalia phone, just to be precise, usiniulize tunaangalia nini, tunaangalia messages. Tunatafuta the word home. Tunatafuta did you come inside. If you find these words, babe, no.
Babe, umesikia kuna promotion.
Yeah.
Unajua pia shopping, tunahitaji shopping kwa nyumba.
Eh, kwanza hata vile mtu yeye anakaa.
Eh, tunahitaji shopping. So lazima tu tujaribu hii kitu. Mimi na trust.
Hata mimi nakutrust. Najua hakuna mahali unaweza enda.
Eh, si ndio? Mimi na trust. So tunaweza kubali tu angalie simu, si ndio?
Eh, na plus ni kitu ya haraka haraka tupate tuchukue pesa kaa tumeenda.
Eh, we need this money.
Very much. Eh. Kwanza vile sahii ndo tuko at the mwaka ndo inaanza.
Sawa. Eh,
Finances are not so good.
sawa, wacha tu sanitize. Bro, come.
Yo. Mtoto amelilia wembe.
Mimi naamini bibi yangu bana.
Sawa.
Tunaaminiana.
Mimi ni bibi yangu.
Mimi msinilaumu wala hamuna kulia.
Eh.
The best I can do is to laugh at you if in case someone misbehaves. Because what else should I do? It's never personal, it's just business. At the end of the day, actually mtu akiheartbreak mwenzake, it earns me a lot of money than mkiwa faithful. I lose 10,000 shillings when we are both faithful. I gain subscribers when one of you is lying to another or both of you are lying to each other.
Yes.
Having spoken that way, me step one step ahead hapa, nipe simu, I start my job officially. Meanwhile, wewe unaweka tu simu standby, hakuna kuacha, naangalia sote. Nasema yote yawezekana na nyinyi, si bila nyinyi. Itabidi nimetoa miwani. They love to excuse me because nimeona hii simu siwezi ona. Mami, do you cheat? Ndio maana simu yako iko hivi dark.
Eh, hapana.
Mbona hii thing iko hivi? To be honest.
Sasa si ndo nataka tuini hizo pesa niweke ni ingine mzuri.
Na hii ni screen ya cheater, si ati screen ya ndani. Yaani watu wanaficha messages.
Zi.
Kuna mtu tumia hii simu?
Hapana.
Ni wewe peke yako. Mkurudi na nyuma tu hapa kuna bango lenye nataka inakuwa hapo. Sawa. So mimi tafuta my words, amesema she's the only one who uses the phone. Vile nimeona dots italia kwa choo. Sasa tuangalie.
Ah,
Madot nikionanga na niko very quick kuangalia. Oh, ni no results found. Did you come inside? No results found. Row. No results found. Squat. Naangalianga squat. No results found. Just pale. Smash. No results found. DND. She forgives not. Jalala Mirema, you are lucky so far.
Jalala Roysambu.
With but acha tuende. Protection. Hatumiangi protection. Start getting worried. No results found. Raw. Walisema we went raw. Ah, no results found. CD. Condom. Kuna P2. Pregnant. Ama you don't chat, you just call.
We do both.
Abortion. Infections. Ukianza na mashon ni shons. Saidia simu yako niweke password niangalie kitu. Nataka kuangalia stop sign yako inanipigia stop na wapi? But no, ninataka tu acha ni close up, nipeleke kwa call log. Dial pad, I mean.
Ndio hii hapo.
Ah, sasa.
H25 794 +963 2. Lunch unatulia kidogo. Anyone who uses your phone apart from you?
Ah, no one.
Usiekele mama tu, unajua ni mama alitumia hiyo simu. Tuanze dot. Unakumbuka hizo words?
Mm.
Unaanza na honi. Mtu ina kwanza. Honi. No results found. Come. Squat. Ndio utafanya msichana squat. Huyu msichana alikuambia WET, no result found. FUCK, no results found. SMASH, no results found. BNB Roysambu hatukuone hapo. Kama unalala kwa lodgings, lodging
Yeah.
tukuone hapo.
Ai.
Ipi maneno protection. Tunaenda tukishafika kwa ligi ya protection tuko hapo. P2 no results found. Pregnant kama aliambiwa. Abortion. CD atumi condom.
Ilifika poa.
Tunatafuta tu poa. Kama nimefika. Nimefika hata iko. Hata hajaiambia mtu ni. Semaje?
Unawasana time.
Ah, kuja na mbele kia hiti. Ah. Inaitwa nimefika kiasi tu. Nimefika ameni confuse. Abortion, infection. Kiss. Ndio your love.
Eh, huyu ndo mpenzi wangu.
Unaweza kuwa umesave mtu mwingine love.
Ah, ni huyu tu, huyu nampenda huyu. Nampenda sana.
Sioni kitu hapo. Shika hivi. Nami nasoma nilistop at infection kwako juu ya reason. Kuna on 9th of February kuna hii infection inatoka, no wonder cause I'm feeling itchy sana. Nitakuletea and this time please take it serious. I'm not comfortable treating these infections anytime we have sex. There is someone you texted called Phil. Utusome Phil. Si unaona?
Eh.
9th February, just to ask, did you treat UTI last year like I told you? Ati okay, nilimeza dawa but sikumaliza dose. Ati no wonder cause I'm feeling itchy sana. Nitakuletea and this time take it seriously. I'm not comfortable treating these infections anytime we have sex. Ati it's okay, I'm sorry though. Ati ni sawa. Alafu clear the chats for security purposes. Kaambiwa na filter. Is it not your phone?
Babe.
That's why I stopped at infection.
Hebu nione simu.
That's why I stopped there because I saw something. Is it you writing that?
Mi hata sijui hizo chats zimetoka wapi.
So ulizi clear ukasema done.
Mzee, hizo si zangu. Hata ni simu yangu.
Sheila. What kind of nonsense is this?
Babe, it's not what you think.
No. Sema tu ukweli ni nini anataka kabla tena. Kubwa you know Phil.
Phil ni bro wangu mdogo. Amaliza form 4 last year.
Phil explain. Tulia, I'll explain.
Zi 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 zi. Naishi na yeye.
Naishi na yeye kwa nyumba yangu.
We don't have to cause a scene here.
Rent mimi ndo nalipa.
Tuko mbele watu, tulia. Tutaenda kuongelelea home babe.
No, rent mnadinyana na bro wangu.
Tulia babe.
Eh?
Nitakuexplainia.
Una explain nini?
Home, twende home nikuexplainie.
Mnaongea hadi stories za UTI.
I'm sorry. Twende home nikuexplainie.
Mnakulana, si ndio?
Babe, relax.
Mnakulana Phil, si ndio?
Tuko mbele ya watu tulia.
Ndugu yangu mdogo.
Tuko mbele ya watu tulia, babe.
Hapana, siwezi tulia.
I'll explain to you tukienda home.
Siwezi tulia.
Let me explain.
Simama hapo.
Let me explain, babe.
Hata msishtue watu wa kazi.
Let me explain.
Hapana.
Twende home nikuexplain.
Udem ananicheat, bro.
It doesn't have to end it this way.
Imagine tumekuwa na udem 5 years, bro. Miaka 5. As we are speaking sahi, ako na mimba 4 months.
Babe, I'll explain. Twende home.
Ndugu yangu mdogo, huyu mtoto hata hana ID. Hana ID.
Babe, I'm sorry. Twende home.
Si unajua vizuri hana ID?
Tulia, tulia, babe.
Wewe si unajua, usinishike. Si unajua vizuri hana ID.
I'm sorry. Eh, najua.
Alafu why are you sleeping with him?
I'll explain everything tukienda home. See, I'll explain.
Unanicheat mimi. Mbona lala na brother yangu?
Hapana, babe, I love you, babe.
You don't love me.
I do.
Usiniambie, don't tell me such things.
You know, you're overreacting.
Mbona lala na brother yangu?
It's not what you think it is.
You are sleeping with a small child.
It is what you think it is.
You are a pedophile. You are a prostitute. Wewe ni malaya.
No, unajua watu wanakusikia, babe, tulia.
Wewe ni malaya.
Tuna tudiscuss hii home, babe.
Wewe ni malaya.
Haina haja unianike kwa dunia mzima.
Wewe ni malaya.
Mi si malaya.
Umesikia? Ama
Na nini
I
utaka ni
ilifanyika?
love you. Mi si malaya. It was just a
Nini ilifanyika? Na ni kitu mlianza kitambo juu umeandika last year.
Hapana. I can explain.
ongea. Ongea.
Siongelele, tuende nikuongelele home. I'll explain everything at home. Just go home.
Cheki bro. Nataka ushoot hii clip.
Ah, ah, ebu kwanza switching hizi cameras.
Utanitumia. Umesikia?
Hapana.
Utanitumia, nitapost kwa group ya family.
Ah, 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 babe, ah, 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 okay, hapana babe.
Ama utaka nipige mama yako? Nimwambie vitu tunafanya Nairobi. Wacha nipige mama yako nimwambie.
See, ah, zi, if ifike hapa, babe.
Cheki bro. Sasa dem kama huyu ni bibi kweli?
I'll explain, please, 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 Aki, I don't leave me, Aki.
Is this really a wife? Huyu si bibi.
Hapana. Let's go home. I'll explain everything home.
You're not wife material. Achana na mimi. You're not a wife material.
Hapana, don't go.
Unasikia?
Aki, usiniache. We have a baby coming on the way. I can't do this without you.
Let me call your mom nimwambie.
Ah, yeah, hapana.
Juu kumbe nikienda job, nikienda job kazi yenu ni kukulana na brother wangu.
It doesn't have to amount to this, Aki. Nipende kushikia. It doesn't have to amount to this.
Usishike simu yangu. You are filthy. Toa mkono zako hapa.
I'll explain everything tukienda home.
Toa mkono hapa.
Hapana, baby, tulia, relax.
You are filthy. Sikia. Nataka kwenda kwa nyumba sasa, hata siendi job. Umesikia? I'm going back home. Nikifika hapo, huku umefika umepack.
Ah, it doesn't have to amount to this. Let's go.
Muhame na brother yangu muende muishi maisha ingine.
Hapana, haina haja tufukuze na amemaliza tu shule juzi.
Kazi ni kukulana tuna mtoto mdogo.
It was just
Mtoto mdogo.
saidia hapa.
Nimwambie nini? Ah, mbona ulikula Mimi sasa siwezi jua pia
Sister, rudia tena. It was just us.
Bro, mtoto mdogo.
unarudianga.
Man, we have a baby coming on the way.
Hata ana ID.
He's going to leave me.
Huyu kijana hata ana ID.
Calm down, Aki. Let's go home and explain everything.
You are a pedophile, usinishike, usinishike.
I'm not. I'm not.
Yaani mimi niko loyal, I'm hardworking na wewe
Twende tu home nikuelezee. Chill, tulia, tulia. You una overreact na una overthink.
kwanza wewe ni mgonjwa, uko na ma UTI, songa huko.
Twende home.
Songa huko utanipea ugonjwa. Songa huko.
Twende home nikuexplainie.
Usinikaribie, utanipea UTI.
I'm sorry, babe, Aki. I'm sorry.
Songa huko, msemo songe huko.
I'm sorry. Twende nikuexplainie kwa nyumba.
Hapana. Cheki bro. Wewe fanya hivi.
It's not what you think it is.
Record hiyo kitu, utanitumia nikie kwa group ya family.
Hapana, usimtumie, usimtumie.
Patie namba yako basi.
Eh, chukua namba yangu. Huyu hapana.
Ah, ah, acheni, usimtumie.
Huyu atanipea ugonjwa huyu. Atanipea ugonjwa, songa huko na UTI zako.
Nipe namba yako nikuflash.
Wewe ni malaya wewe.
Wewe ona kenye umefanya.
Ingine.
Wewe ni sana.
No, babe, it doesn't have to end this way.
Songa huko na UTI zako.
Twende kwa nyumba.
Usinishike, usinikaribie.
Let's go home. I'll explain everything. You're just overthinking.
Hebu angalia kama imeingia.
Enda mboge na Phil huko.
You're overthinking. Ah, it's you I want.
Eh, imeingia 0705.
Sitaki feel. Sitaki feel.
Five.
Let's go home.
Enda mkae na Phil huko.
Mi nataka kwenda na wewe.
Bro, si baadaye.
Saidia tu hiyo microphone tu, nimeshukuru.
Hapana. No.
I've just done a fair job.
We can talk this out.
Talk what? Tunaongea kuhusu nini?
Or ama let's just go home, we'll talk.
Tunaongea kuhusu nini?
Tunaweza enda home tukiongee.
Achana na mimi, usinishike. Check bro.
It's where you want.
Nikitumia link WhatsApp ama
Nitumie link to WhatsApp, sawa?
Hapana. It's where you want.
Leave me alone. Achana mimi. Leave me alone. Achana mimi.
kama mtu amerequest link, si tunamtumia tu. Sasa tutaedit tumtumie, kama ataweka kwa family pia, we will start storming family gathering.
Tupate leo subscribers.